Alright, karibu tena tena zaidi kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Nashukuru Mungu kwa wema wake, maana amebakia kwa Mungu na habadiliki kamwe. Naam, kwenye Pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na kabla tuendelee zaidi, niruhusu nikukumbushe kwamba make sure chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na uweke comment yako pale, na zaidi pia kuna notification bell, alama ya kengele kwa hapa kando. Click tu kwa ile alama kengele ndio angalau tuenende kwa pamoja wakati huu. Naam, karibu subscribe eh? Lakini wacha tuenende pale moja kwa moja. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo la Embu. Watu wa Embu mpo? Naam, kule Embu mjini yasemekana kuwa kuna mama mmoja alijipata pabaya kwa kumtandika yaya wake wakiwa sokoni, watu walipokasirika nusura wamwadhibu pia naye. Naam, inasemekana kwamba kijakazi huyo alikuwa ametoroka dhuluma za mama huyo nyumbani akimlaumu kwa kutotekeleza majukumu yake aliyomwachia. Yaya huyo alikuwa ameamua kusaka kazi kwingine alipokutana na mama huyo aliyemshambulia akimtaka arudi nyumbani. Hata hivyo, watu walimlaumu kwa kumkosea yaya huyo heshima. Yaani, huyu ni mtu ambaye ni mjakazi ambaye alikuwa kwako. Alafu baada ya kutoka kwako amefika mahali kwa sababu ya dhuluma za kwako amekutoroka, amehepa kazi, ameacha kazi. Sasa mama huyo akiwa sokoni akakutana naye tena. Alipokutana naye ndio huyo sasa anamwendea, anataka anamtandika. Anamwambia rudi nyumbani. Sasa rudi nyumbani hao. Mtu hataki kazi, unamlazimisha kazi. Kwani kazi ni by force? Kwani is it by force? Ai, nakwambia nusura mama kwa soko watandike huyu mama. Anamwambia unafanyaje huyu mtoto wa watu? Angekuwa ni mtoto wako je? Surely unapotendea mtu kitu, fikiria kuhusu ni wewe ama mtoto wako. Haya, tafakari zaidi. Nilipotoka kule nikavuka mpaka eneo la Mtwapa, Mtwapa mjini kule. Leo niko mjini mjini eh. Mtwapa mjini ambapo kuna kinyozi mmoja mtaani hapa alijipata katika kona mbaya kwa maamuzi yake ya kumrushia mteja wake mistari. Huyu ni mtu ambaye ana kinyozi, alafu mteja akakuja pale anataka kushughulikiwa, akamshughulikia, alafu akaanza kumrushia mistari. Naam. Jamaa huyo inasemekana kuwa alipendezwa na urembo wa demu huyo, ndipo basi akaamua kujaribu bahati yake. Hata hivyo, demu huyo alikerwa na tabia ya jamaa huyo na kuanza kumzomea mbele ya watu. You know, ni mtu ambaye alimwambia, dada, unajua nimekupenda. Nimekupenda. Wacha dem naye. Huyu jamaa amemuongelesha kwa sauti ya chini. Dem naye akamuongelesha kwa sauti ya huko. Unajua kina dada wakiamua, akamshautia mbele ya wateja na wafanyikazi wengine. Jamaa alinyamaza, hana la kusema. Angekuwa ni wewe utadu. Haya. Lakini alikuwa anajaribu bahati yake tu. Hata sijui kama amepoteza mteja, demu atarudi kwa hiyo kinyozi tena kweli? Sijui. Haya, wasemaje? Semezana nami hapa chini ya video hii. Naam, na kama hayo nikavuka mpaka eneo la Kabokiek kule Keringet. Kabokiek kule Keringet, buda mmoja wa hapa alijua hana lake kwa mpenzi wake alipojaribu kupanua nyumba iliyojengwa na kipusa huyo. Buda alihamia kwa kipusa huyo baada ya mahaba kati yao kupamba moto hadi wakaanza kuishi kama mme na mke, ile hali hawakuwa wamevishana pete. Ile inaitwa come we stay. Kwa hivyo akaenda wakaanza kuishi pamoja. Na la ajabu ni anaishi kwa nyumba ambayo ilijengwa na mke wake. Kwa hivyo hapo, in short, kwa wale ambao najaribu for lack of a better word, akasema huyu mwanamume akaolewa kwa huyu binti. Kwa hivyo alioa kwa huyu mke. Kwa hivyo alipoolewa pale wakaishi pamoja vizuri, wanapendana. Hadi pale alipofika mahali akasema nataka tufanyie upanuzi, well, you know, tufanye extension ya hii nyumba. Nyumba si yako, unataka kufanya extension, ni kama rental. Ndio alijua nyumba si yake, ni ya mke wake, si yake. Ndio anasema yako ni yetu, lakini yangu ni yangu. Hapo ndio aliconfirm na akajua hajui. Kwa hivyo ilibidi akuwe mpole. Mama alikuwa mkali. Lakini si ni mume wako, si nyumba basi ni yenu. Akifanya upanuzi hata kama mtaachana nubaki na, kwani kuna shida? Anyway, ama aliona ukifanya upanuzi kidogo utafikiri unamiliki nyumba yangu. Mama alikataa. Hiyo ndoa bado ipo. Aya, tafakari zaidi. Semezana nami pale pia. Nikielekea kumalizia, nikafika eneo la Kanyonyo kule Kitui. Kanyonyo kule Kitui, mwanadada mmoja wa hapa alijipata katika kona mbaya alipofurushwa kikaoni na wenzake kwa kuringa na gari alilopewa na sponsor wake. Inasemekana kwamba mwanadada huyo alifika kijijini akiwa na gari hilo na akaanza kujishasha mbele ya wenzake. You know, mwanadada ameenda pale anaongea, ameshika kifunguu kwa mkono, unakia gari anaweka kwa mdomo kidogo, you know, anaonyesha wenzake akijishasha.
Sasa wenzake akaangalia akasema, The last time I checked, hii gari si yako. Walimwambia fanya hivi, fyata mdomo wako, toka enda uzungumzia huko. Kwa nini? Kwa sababu hapa tunaongea watu ambao wametunza ndoa zetu, watu ambao tuna vitu zetu. Wewe ambaye uko na gari na hata si lako, title deed, logbook haiko kwa jina lako, enda uongelee huko. Hatutaki kuongea na watu ambao wanaharibu ndoa za watu na kutafuta masponsa. Kwa hivyo fanya hivi, pahali watu wa maana wanaongea, fyata mdomo, kanyaga kubwa kubwa. Yaani mdada alifukuzwa pale, kisa na maana gari anaringa nayo ni ya sponsor. Nafikiria watu wote wakiwa hivyo, hii story za watu kuharibiana ndoa na masponjo na nini itaisha, si ndio? Walimfukuza dada, alinyamaza na hiyo gari yake akakaa kule mbali. Okay, walifanya poa ama vibaya? Haya, semezana nami pale, walifanya vizuri ama vibaya? Naam, nikimalizia eneo la Majengo Kakamega, watu wa Majengo kule Kakamega, kizaazaa kilizuka katika mazishi yaliyokuwa yakiendelea hapa baada ya jombi mmoja kufurushwa na jamaa wa marehemu wakidai alikataa kumfaa mwenda zake alipomwomba usaidizi. Naam, iko hivi, huyu mwenda zake ambaye ameaga dunia alikuwa anajihisi vema na akataka usaidizi kutoka kwa huyu jirani. Jirani akakataa kata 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 kumsaidia. Sasa wakati huyo ameaga, ni mazishi yake, ndio anajitokeza wakati huyo alikuwa jirani yangu. Jirani yako hao? Hukumsaidia, hukumfaa. Wanasema kufai kwa dhiki ndiye rafiki. Hukumfaa wakati alikuwa kwa dhiki. Sasa hizi wakati wa mazishi unakuja unasema alikuwa rafiki. Hao? Jamaa alisema kabla tuendelee na sherehe hii ya mazishi, huyu jamaa akanyaga, atoke kwa compound. Si atoke kwa hii mkutano, atoke nje ya gate kwa compound, asikilizie mazishi huko nje ya gate, asikilizie kwake. Si ni jirani, asikilizie kwake. Hivyo ndio mambo yalienda. Please, wakati mtu anapokuomba msamaha, sio msamaha, msaada, wakati una uwezo wa kumsaidia, msaidie. La sivyo utajilaumu later. Mungu atusaidie. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Nikujuze hivi, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama ya kengele kwa hapa kando, just click pale, utakuwa notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote. Na kando na hayo, weka comment yako hapa chini, no copy the link hapa juu na kushare. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Mimi ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, nikikwambia hivi wakati huu kwamba tunasema hivi, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Make sure umesubscribe, eh? Bye bye.